And the starting of story siku ya leo kupitia Engo ya Burudani #plus tuko na one of talented boy kutoka hapa hapa Z-Town TZ. Huyu anamuita Tony Business ambaye siku ya leo ameweka bless yake kupitia Engo ya Burudani ya #plus.
Okay, kwanza nataka kujua career yako kwanza inaendaje, kwa sababu hatujaona tangu hizi harakati zako zinaenda, hatujaona kuzungumzia management ambayo inakusimamia kwenye career yako ya kimuziki. Hii kwanza ikoje kwanza kwenye muziki wako?
Kwenye muziki wangu nahisi management bado sina, lakini bado napambana, nafanya mimi kama mimi. Naenda mdogo mdogo, lakini soon mambo yatakaa fresh.
Okay.
Yeah.
Sawa, na mpaka sasa hivi katika library yako ngoma ambazo umeziachia ni ngapi ambazo tayari zipo kwenye mtandao?
Ngoma ambazo nimeachia ni nne na zingine zinafuata ambazo natarajia kuziachia hivi karibuni.
Okay.
Yeah.
Sawa. Last time pia tuliona ulibadilisha YouTube account, jambo ambalo hata wasanii wengi wamekuwa wanafanya hivyo, lakini ukirudi tena inaonekana kama kuwa kuna usumbufu wa kuwa mnasumbua mafans. I mean, kwa mfano fans amekuwa tayari ameshajua kwenye YouTube hii, lakini baadaye anakuja kukuta pia unatumia YouTube account nyingine. Hii imekaaje kwanza mpaka ikafikia hadi ukabadilisha account ya YouTube?
Idea ya kubadilisha lile jina kwa sababu mashabiki wengi walikuwa wanasema jina gumu linawatatiza, kwa hiyo ikabidi nibadilishe jina. Afu kitu kingine kilichosababisha mimi nibadilishe jina ni yani mood tu ambayo ilinitokea ikabidi nibadilishe jina ambayo
Sasa jina ambalo ulikuwa unatumia ndio ukaamua badilishe mpaka na YouTube kabisa.
Yeah, kwa hiyo ikabidi nibadilishe.
Sasa hivi tunakujua kama Tony Business.
Yeah, Tony B official, yani Tony B. Yeah.
Sawa, na hili limetokana na nini, Tony?
Tony B nimefanya mnyumbuliko wa jina langu ambao jina naitwa Bestoni. Kwa hiyo nimefanya mnyumbuliko Bestoni, ile Tony ndo nimeichukua afu B ndo nimekuja kuiweka mwishoni. Yeah, ni mnyumbuliko wa jina langu.
Speaking of ngoma, tumeona ukiwa na around na Vesti. Unamzungumzaje Vesti ambaye ni producer mkubwa tu? Unazungumzaje na kuna kazi gani ambayo inakuja kati ya wewe na Vesti?
Zesti ni kazi nimefanya kazi naye, kwa hiyo mtarajie mambo makubwa sana kwa sababu Zesti kama Zesti ni msanii mkubwa, katengeneza ngoma Rayvanny na Zuchu number 1, katengeneza nahisi Zesti katengeneza ngoma nyingi, pia akahusika kutengeneza ngoma ya nani album ya Best Nasso, kazi nyingi katengeneza. Kwa hiyo nimefanya mabadiliko ya kutengeneza na producer mkubwa kidogo, kwa sababu nataka niangalie vipi maendeleo yangu yatakuwaje, kwa sababu unajua tunapambana huku na kule, nataka niangalie je itakuwaje, lakini nahisi mziki mzuri mtaenjoy.
Sawa, speaking of kuachia ngoma, sasa hivi watu wanaweka YouTube lakini pia wanategemea sana hizi platform tukizungumzia kama Audiomack, Boomplay, Deezer, Spotify. Kwako imekaaje kufikia katika hizo levels za kuweka mziki huko ambapo mtu akiplay anaweza ukapata malipo yako mengi zaidi ukiachana na YouTube?
Nahisi hiyo process ipo njiani, nahisi soon kila kitu kitakuwa fresh. Ya, kila kitu mtakuwa unapatikana. Yeah.
Okay. Speaking of your fans wako wanakupata vipi kupitia mitandao na ngoma zako na account zako nyingine?
Kwenye YouTube natumia Tony B TZ, na pia Instagram natumia official Tony B TZ, pia Facebook natumia Tony B.
Okay.
Yes.
E bwana, huyo ndiye Tony Business all the way kutoka kwenye kiwanda cha mziki wa Bongo Flava.